Bwana, what's up? Bwana, it's Ayub Joseph Mwakalelesi, mtangazaji wako pendwa sana katika kipindi pendwa sana cha Free You Pays na NTV Media. Au vipi? Eh bwana, leo nipo maeneo fulani amazing sana ambayo mwenyewe napenda. Mwenyewe ni msanii jamani. Na leo nipo studio, utaona jinsi gani ninavyoimba. Au vipi? Eh bwana, leo nipo na producer mkali sana ambaye anafanya kazi vizuri sana, anajulikana kwa jina la Damson Notation. Sitaki kuongea vitu vingi sana kuhusu yeye kwa sababu nipo naye hapa. Nitamuuliza maswali mengi sana, utapiga naye mbili story mbili tatu, utapata story zake, au vipi? Yai bwana Damson, kwanza mambo vipi mwanangu?
Mambo poa, mambo poa.
Naona upo kwenye harakati.
Ya, nipo kwenye harakati.
Yaani hivi Damson Notation ndio jina lako la kuzaliwa au ndio jina ambalo unatafutia ugali mwanangu?
Ni jina langu la kuzaliwa naitwa Damson.
Ndio hilo hilo Damson, si ndio? Lakini Notation umeongezea.
Ya, notation AK yangu.
Ah. Da, mwanangu mimi nakukubali sana kwa sababu siwezi nikaanza interview nawe bila kukwambia nakukubali, ndio maana mpaka leo tumefika hapa, si ndio? Unafanya kazi nzuri sana mwanangu. Pia swali langu la kwanza ningependa mwanangu nijue kitu kimoja. Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kufanya kazi hii?
Kitu kilichonishawishi kwanza, mi mziki naupenda tangia niko mtoto, yani tangia nakuwa ile nakuwa. Mziki naupenda kwenye damu yani.
Ndio.
Yani mi nimezaliwa kwenye damu ya mziki, hata familia yangu ilikuwa inafanya music. Kwa hiyo mziki nimeukuta na upenda mziki yani kwa sababu nimezaliwa nao tangia nakuwa.
Kwa kuna baadhi ya watu kwenye familia yako nao pia wanafanya muziki.
Yeah, of course yes, kuna watu wanafanya mziki.
Ni nani na nani?
Tangia mzazi yani ni father mwenyewe alikuwa anafanya mziki. Hadi mablaza zangu mpaka sasa hivi wana kazi wanaimba, wanafanya mziki. Yani nimekulia familia ya musician hapa.
Wenyewe wanafanya bongo flava, wanafanya nyimbo za dini, wanafanya aina gani ya muziki?
Yeah, wanafanya gospel music.
Nimekuona mwenyewe ulivyovaa hapo nikajua kabisa familia zimefanya gospel bwana.
Yeah, of course yes.
Ya, pia swali langu la pili ningependa kujua kitu kimoja. Kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo nimeona umefanya mwenyewe. Ina maana kwa nini maproducer sasa hivi wanapenda kufanya muziki wenyewe au kwa nini nyinyi wenyewe mnapenda kufanya muziki sasa hivi?
Mimi naamini producer yoyote ni mwimbaji. Hamna producer ambaye haimbi. Huwezi kuwa producer kama sio mwimbaji. Kwa hiyo nafanya kuonyesha kwamba na mimi naweza. Unajua mziki ulivyo, huwezi kufanya production bila wewe mwenyewe kufanya. Kwa lazima uonyeshe mfano. Pia mimi mwenyewe kabla sijawa producer nilikuwa mwimbaji, ndio maana nafanya game ya.
Mimi nikajua labda wasanii ambao mnao labda wakizi vile vihitaji ambavyo unataka wewe wanapokuwa wanaimba labda unaona hawajui bwana, ndio maana unaamua kufanya mwenyewe.
Hapana, yani tangia sijawa producer na mimi nilikuwa mwimbaji.
Kwa ulikuwa mwimbaji, si ndio? Eh bwana, pia ningependa kujua changamoto gani unapitia mwanangu ukiwa unafanya harakati zako za kazi.
Changamoto ni nyingi. Na sasa ile game letu unajua kibongo bongo mziki mgumu. Umeona game la bongo lina fitina cha kwanza.
Kuna wachawi.
Ya fitina lazima, alafu lazima uwe mbunifu. Bila kuwa mbunifu huwezi kufanya hizi kazi. Kwa hiyo changamoto unazozipata ya utakuta mtu una aina fulani ya mziki unaifanya.
Ndio.
Ila kutokana na game kibongo bongo linataka hivi. Kwa hiyo linatulazimisha kufanya kibongo bongo, lakini kumbe tuna vitu adimu ambavyo hamna, huenda tungevifanya, tungefanya vitu vikubwa zaidi ya tunavyovifanya. Yep.
Na pia labda hii kazi yako ya uproducer yani inakidhi mahitaji yako wewe binafsi au unahitaji kufanya kazi nyingine mradi mahitaji yako yaweze kukidhi?
Nafikiri inakidhi mahitaji kwa sababu mimi ninavyofanya mziki kiukweli na enjoy kwa sababu mziki ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nimechagua hii kazi, nafanya mziki kama kazi. Kwa hiyo kazi ya mziki inakidhi mahitaji yangu.
Na ni wasanii wangapi wakubwa ambao washakuja hapa na ukafanya nao kazi?
Nimefanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana.
Ndio.
Ya nimefanya kazi na Inspector Haruni.
Ndio.
Ya pia nimefanya kazi na Khadija Kopa.
Khadija Kopa.
Malkia wa Mipasho Tanzania. Pia nimefanya kazi na Baisa, Mr. Blue, Babylon Busy mnyama na mheshimiwa.
Ndio. Amekuja mpaka huku, alikuwa ni sehemu nyingine.
Ya, anatufuata huku huku. Yap, anatufuata. Sasa unajua kazi za producer unafanya sehemu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea. So nimefanya kazi na Pink. Ya, nimefanya kazi na Master, nimefanya kazi na Lecho. Lecho wa Kizunguzungu.
Kizunguzungu unamjua?
Kaja ndani ya hii studio inaitwa Angel Records.
Mimi nikajua labda mnapata tabu sana labda kwa sababu huku mimi nimekuja ni mbali kusema kweli mwanangu, umekaa mbali, umejificha sana, si ndio? Nikajua labda mtu akiwa town ndo anakuwa wasanii wengi wanakimbilia kwake, lakini kumbe mpaka huku wanafika pia.
Ya, wanafika mastaa wengi. Unajua kikubwa nini? Kikubwa ni kazi. Unajua ukiwa unafanya vizuri, hata tungeenda vijijini ndani ndani huko lazima waje. Unajua ukiwa unafanya kazi nzuri, hata uwe wapi, mziki mzuri haujifichi. Unafuata. Mbona Fundi Samueli alikuwa anakaa Kibaha?
Lakini watu walikuwa wanaenda.
Wanaona.
Studio nyingi ziko, sio lazima ukae town, kwa sababu mimi naamini studio haikai kama frame za biashara, si unauza nini, si ukae Kariakoo unauza viatu, hamna.
Ah. Ndio. Kwa watu wanafuata kitu kizuri.
Watu wanafuata kitu kizuri.
Ah. Pia labda ningependa kujua maproducer wengi sasa hivi wanakuwa na watu ambao wana brand wao kama wao. Wewe hicho kitu ushawahi kufanya au kuna msanii ambaye unayo mumu na manage wewe kama wewe?
Yeah, brand ipo, pia studio nyingi zina record label. Pia kuna wasanii wa label tupo nao hapa. Yeah, kuna wasanii wa gospel na pia wa Bongo Flava.
Ah.
Gospel nasimamia kikundi fulani kinaitwa Even Praise. Pia na vijana fulani wanafanya beatbox wanajiita Calvary Brothers. Pia wasanii wa label tunao hapa studio wa Bongo Flava.
Mara tujawakuta nini?
Yeah. Yeah, wako kidogo around. Jana walikuwa na mashindano ya hapa ya kuimba imba.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi bado wapo kambi, ila watakuwepo.
Ah, pia swali langu la mwisho ningependa kujua mnawasaidiaje underground? Bwana kuna watu wanaanza kaja hapa, bwana Damson brother, mimi nataka kufanya kazi, sina hela ya kurekodi. Watu kama hao mnawasaidiaje?
Mimi nafikiri watu wa hivyo tunawasaidia sana. Kwa mfano mimi nishajitoa sana. Mpaka sasa hivi bado nawasaidia. Na underground mara nyingi ninachokifanya huwa najitahidi kuwafundisha mziki wa darasani.
Ndio.
Ujue wasanii wengi huwa wanapenda kukimbia shule. Ujue wanadhania mziki sio uhuni kama watu wanavyofikiria. Mziki lazima uingie shule. Kwa hiyo underground wengi wakija kwangu, cha kwanza huwa wanapenda kuwafundisha mziki wa darasani. Wanajifunza makodi, manoti, manini. Kwa sababu mimi kipindi nasoma nilikuwa ndo bingwa wa noti. Ndio maana najiita Damson Notation.
Na mimi nakumbuka nilikukimbia. Jamani nilikuwa mwanafunzi wake mimi nikamkimbia huyu. Anafundisha sana kwa kuandika. Mimi nataka kuimba tu nijue kuimba sio kuandika, lakini huyu anaandika sana.
Ujue unafanya hivyo kwa sababu hutaki baadaye waje wapate tabu.
Ah.
Ujue msanii akishajua mziki wa darasani, yeye mwenyewe anaweza kujiongoza. Tofauti na yule unayomfundisha kuimba, bwana imba kii hapa, anakuwa anakalili.
Ah.
Bora umfundishe aje afanye yeye asikalili.
Ah.
Yep.
Pia Damson ningependa maswali yangu nishamaliza, maswali ya muhimu ambayo nataka nikuulize wewe, lakini na maswali mawili ya kizushi nataka nikuulize. Umesema mziki ni damu na ni part ya maisha yako, si ndio? Lakini akatokea mtu mwanangu mshua, ni mshua na mahela kishenzi, ushanielewa? Akakupa nyumba, akakupa biashara, ukaona kila kitu, si ndio? Akakwambia uache mziki, utakubali?
Kiukweli siwezi kukubali. Yaani
Sasa mtu anakupa mapesa wote mwanangu, ukisema mziki wenyewe unapiga kila kwa nini kiasi unaingiza hela hapo?
ujue bora nilale hata kwenye jumba la ng'ombe kuliko nikae mbali na mziki yani. Kwa sababu yani sito enjoy, kwa sababu huwaga na feel mziki. Ujue siwezi kulala bila kusikiza mziki. Siwezi kufanya kazi bila mziki. Ujue mziki kila ninachofanya lazima, hata nikiwa barabarani yani kwenye gari nini, headphone zangu yani masikioni nini. Mziki ndo kila kitu. Mimi na feel mziki unaniondolea stress. Ujue sometime ukirelax hata magonjwa kwenye mwili yanaondoka yapo.
Ah, ndio. Yanaondoka kweli.
Alafu kitu kikubwa ni kufurahi. Ukifurahi ujue unaongeza siku za kuishi. Sasa kwa nini niishi kwenye mahela afu sifurahi?
Ah.
Yani naweza nikafa na mahela yangu ndani.
Basi ngoja, kwa sababu labda wewe, hilo ni swali la kizushi la kwanza, labda kwa sababu wewe ni mtu ambaye anakusaidia pesa, lakini swali langu la mwisho la uzushi, kuna mwanamke labda mzuri ambaye unampenda, ambaye kila siku mwanangu unaenda unatumia swaga, anakwambia bwana, mimi mpaka uache mziki ndo utanipata. Uko lazi kuacha mziki wa mwanamke ambaye unampenda?
Kiukweli siwezi kuacha mziki kwa sababu ya mwanamke. Mimi naamini hata mtu ambaye
Wanakusikia hapo, kuna wengine wanakusikia hapa.
wananisikia sawa, lakini mimi siwezi kuacha mziki kwa sababu ya mwanamke.
Ndio.
Kama nimekataa pesa, nimekataa nini, nafanya mziki, siwezi kuacha mziki kwa sababu ya mwanamke. Umeona, mwanamke ndakiwa nisikilize mimi. Kama mimi napenda mziki naye apende, kama anipenda mimi basi atapenda na mziki wangu.
Ya kweli.
Yapo.
Ya bwana, kuna watu labda wamekujua leo, lakini mimi namjua huyu kitambo sana. Si unajua nilikuwa mwanafunzi wake, lakini nikakimbia darasa kwa sababu ya kuandika, si ndio? Wanakupataje katika mitandao yako ya kijamii?
Mi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, natumia Damson Notation. Kuanzia Instagram natumia Damson Notation, Facebook Damson Notation, pia WhatsApp napatikana kwa namba ya simu 0716 020884. Pale unaweza ukanicheki ukanitumia 0716 020884.
Irudie tena hiyo namba.
Kwa unaweza ukanicheki message, ukanitumia simu, ukanipigia, utafahamu vitu vingi, utajua mziki, nitakufundisha, utaelewa. Yapo, hata ukitaka kufanya vitu vya production kama hivi, kujua ma mixing manini, tutasaidiana pia. Yapo.
Ya poa bwana, na sisi kutaka kupata habari zetu kwa uharaka sana, wewe cha kufanya ingia YouTube, andika NTV Media na Instagram to follow kwa kuandika NTV_online. Pia mimi Mnyakyusa halisi, ukitaka kunifollow ingia Instagram yangu andika Ayubu Joseph Mwakalelesia na Facebook pia hivyo hivyo. Tunawapenda sana bwana. Kama tujaondoka Damson, nataka tumalizie na mabiti mabiti makali. Sio mimi mwanafunzi wako, naweza hata nikaimba imba hapa nikachana. Ya.
Mimi nachanaga jamani, nataka leo mnione ninavyochana hapa, nachana. Pigie biti kalikali hapo la kuchana.
Ngoja nikuchekia hapa.
Yeah. Ongeza sauti mpaka mwisho tujiachie na sisi. Yeah. Bora bora. Yeah. Tunasubiria na seti seti jamani. Najiandaa na mimi sauti kidogo na kosha kosha koo hapa.
Kati.
Ya, wapigie biti kali wajue unafanya nini bwana.
Kitu hatari hatari.
Kitu ngumu kumeza ambao mpo huko mjini mje huku sasa.
Hip hop, hip hop, hip hop.
Usinike ngumu ngumu sana kashindwa kuimba bwana, nike kidogo za kuchana line line zile. Yeah. Yeah, sikiliza beat hilo, sikiliza beat, sikiliza beat hilo. Yeah. Bora. Jamani leo nashindwa kuimba kwa sababu sijanywa maziwa, lakini najitahidi tahidi naona beat inanishinda. Lakini sikiliza vitu vikali kutoka kwa Damson Notation, au vipi? Wewe ndugu ambao unatazama na mimi nataka uje huku ufanye nyimbo huku, sio studio nyingine bwana. Yeah, wape laza, wape laza. Yeah. Bora. Wape ma vibe. Yeah. Yeah. Bora. Bora. Yeah. Eh bwana, mambo ya Damson Notation hayo. Yeah. Wape vitu, wape vitu, wape vitu. Ah, beat naona bado sijapata beat ambayo naimba. Cameraman vipi, tulia, natafuta beat.